Kipindi huwa ni kimoja tu, anga zangu anga zako msikilizaji.
Naam.
SwahilipotDrive ni Temunga sauti teule, siku zote nimekuja na nguvu za kula kaya.
Nite Bawaziri, lakini pia Mnyamwezi inakuwa rahisi sana, watoto wa Kiswazi wananiita Mswahili. Ah.
Huyu Nyambizi bwana Duli, hebu tuambie hii sauti nani aliyeka hii sauti?
Ah, huyu dada bwana, brother niliokuongea naye hapa ananiambia alikuwa form 2 bwana.
Ala.
Ah, huyu dada huyu anaitwa Hidaya.
Ah.
Ah.
Dada Hidaya bwana ameozesha mtoto wake mwaka jana.
All right.
Kipindi hicho alikuwa hana mtoto. Lakini ameozesha mtoto wake na amepata mjukuu pia.
Okay.
Yes. Na ndo kule anatupikia biriani pale Ilala.
All right. Ala.
Aha.
Nafikiri miaka 20 na zaidi ya miaka 28 kwa game sio kitoto, ukizingatia kwamba humo humo ndani ya hiyo miaka
No, 26. Yaani 26 ndo star, superstar.
oh, ndo superstar.
Lakini hiyo miaka mingine nyuma ni zaidi ya miaka 4 hivi
Ya mwanzo.
All right.
5. Yaani kama miaka 30 hivi tangia nianze kufanya kazi ya muziki rasmi.
Okay.
Alright.
Humo humo bado ngoma zipo nyingi umezitoa. Na labda kuna zile ambazo unafaa uende jukwani uperform, labda kwa njia moja ama nyingine ushaisahau lyrics wakati uko jukwani, maanake uko na ngoma kibao ise.
Yaani mimi hao jamaa wamenipa dakika 30, lakini naomba niongeze sijui dakika 10 mbele zingine.
Kidogo. Kuwa Mkenya, kuwa Mkenya.
Yaani sijui, yani naona kama nitakaa pale kidogo afu nitashuka. Yaani hebu tuone kesho itakuwaje.
Ala.
Maanake yes.
Sasa cha msingi wewe uko kama Mkenya. Unajua Mkenya huwa anaongeza yeye mwenye binafsi bila kuambia.
Kweli. Ah no, kwa sababu gani unajua nafanya? Unajua katika miaka mingi sana Kenya sikuja miaka mingi sana. Kwa hiyo siwezi kuja pia nikawapa ladha kidogo wale wasikilizaji ama wapenzi wa muziki wangu.
All right.
Naam.
All right.
Ya kwa ustaarabu tu na kwa upendo lazima nitafanya kitu extra. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah. Kesho mimi nakaribisha tu washikaji waje pale Reef, tukutane pale. Mimi nitakuwa mapema tu pale kwa ajili ya kuona, mimi ndio nitakuwa nakaribisha kwanza mashabiki zangu.
Ala. Ah.
Kwa hiyo
Karibu sana.
Unajua
waje pale kwa sababu kuna vitu vingi sana. Hata hivi nimefurahi Nameless anakuja. Mimi unajua ni kipindi kile Nameless nilikuwa shabiki wa wimbo wake mmoja inaitwa Inanoki.
All right. Ah.
Inanoki ukisikia hii muziki.
Mziki.
Kwa hiyo nitafurahi pia rafiki yangu akinipigia Inanoki.
Kukutana naye.
Yes.
Ala.
Yeah.
Labda tu sasa ni peleke swali kwa huyu mmoja kati ya wale mapromoter wa event ya hii Old School Bongo Concert. Nataka tu kujua labda itokee kwamba budget yenu ama nini dhamirio lenu, labda idadi ya watu ni watu fulani, alafu waje zaidi kwa sababu mmeita baadhi ya talents ambazo mmeziita hapa studio hapa nini kwa concert yenu. Ni labda precaution gani mtachukua baada ya kuwa watu washajaa kupindukia, kumefurika? Labda nilielekeze swali kwa Sarik hapa.
Upande wa safety hapo tumejipanga. Juu safety priority. Hapa mtanisamea Kiswahili hapa. Kuna DJ Lene hapa, na Rebecca anangojea niongee Kiswahili. Manake hapo natatizika. Okay, upande wa safety hiyo watu wasikuwe worried.
All right.
Everything is taken care of.
Right.
So
All right.
Hivi kwa nini Wakenya hawajui Kiswahili? Wakenya wengi unajua mimi nashangaa. Alafu kwani huyu ni wa bara eh? Huyu ni wa bara.
Obara.
Huyu wa bara eh?
Yeah.
Ah, nyinyi wengi ni wa huku wa pwani, ndio, wa coast.
Wa huku huku.
Mombasa.
Oh.
Sasa moja kwa moja pengine nikuulize.
Rafiki yangu, have you been in Tanzania?
No.
Oh, kwa nini?
Ati kwa nini?
No, as in, okay.
Hata mimi I've never been in Nairobi town.
Ah.
Nilikuwa naenda Burundi, nikafikia pale airport peke yake.
All right.
Nikabadilisha ndege pale nikaenda Burundi kwenye show.
Lakini hujaingia mitaa ya Nairobi.
Sikuwahi kuingia, ila na marafiki utafikiri mimi nishaingia.
Wewe ni mwenyeji.
Yani marafiki wasanii wengi ni washikaji zangu. Kwa hiyo inakuwaje hajui Kiswahili?
All right.
Yeah.
Ni ile tu lafudhi.
Unajua Sheng, kuna kitu inaitwa Sheng ile.
Sheng, hawezi kuongea Kiswahili changu. Ila ana Kiswahili chake cha yenyewe.
Kiswahili sanifu.
Ndio wale kama wanaimbaga ngoma zao wale wana Sheng fulani wale.
Yes.
Aha.
Ah, okay basi sawa.
Hiyo design hiyo. Sasa pengine
Wewe ni Jaluo au ni Luya ama ni Kikuyu?
Niingie kwa tribe.
Ni Mkenya.
Mkenya.
Afadhali siku hizi wa Kenya mna ile Ukenya.
Ukabila.
Zamani ukabila, sasa hivi zamani ulikuwa una ukabila, lakini sasa hivi ukabila mmeutoa.
Yeah. Alright.
Basi vizuri sana, mimi nimefurahi bwana.
Alright.
Anyways, yeah. Bwana mimi naomba waje wengi bwana.
Watajaa, usijali.
Yes.
Ndio maana kila tabaka lipo.
Lakini sasa wewe unasema sijui eti kwamba watakuja waje wengi. Sisi tunataka waje wengi, tunataka waje watu kesho wafurahi,
Wafike wengi.
Wafurike.
wafurahi.
Unajua one thing radio station watu wengi wanasikiliza. So watu wengi tuna uhakika kwamba watakuja wengi sana.
Yani waje Prince Dully Sykes, brother man. Wake nimeshafika hapa, nyinyi njooni.
Hapo sasa.
Sasa tukielekea Prince Dully Sykes pale kule Tanzania, mziki wa Kenya huwa wanaichukuliaje mziki wa Kenya kule Tanzania?
Unajua ni kitu kimoja. Unajua Tanzania sisi tuna ile ushirikiano wa kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, very true.
Sawa eh? Yani tunashikana wenyewe kwa wenyewe, japokuwa hatujafika kwenye ile level ya Nigeria, hatujafika level ya wa South Africa, lakini afadhali ukitaka kuzungumza muziki sasa hivi unaokwenda kupambana juu, unaweza kusema South Africa wa kwanza, wa pili Afropop ambao ni wa Nigeria, watatu wa Tanzania.
All right.
Yeah.
Okay.
Ya, tunavyozungumza hivyo Tanzania, Afrika sasa hivi kimuziki sisi tupo namba 3, japokuwa tulikuwa kuna nafasi na kuna wakati tulikuwa tunakwenda namba 1 kabisa.
All right.
Sasa Wakenya ni kwamba mmoja atapambana yeye mwenyewe peke yake afike nafasi ya juu.
All right.
Akifika huyo huyo nafasi ya juu, atasubiri mwenzake apambane kivyake vyake afike na nafasi ya juu, ndo atashirikiana wenyewe wenye nafasi ya juu. Sio yule mwenye nafasi ya juu akatafuta wasanii wengine wa chini ili ashirikiane nao wazidi kuongeza wasanii wengi wa Kenya, muziki uwe kwenye nafasi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo tunaupenda mziki wa Kenya, lakini mziki wa Kenya sasa hivi unaingia kwa mara moja moja sana. Yani mziki mara moja moja unaingia. Yani kwamba mwezi mmoja unapigwa miziki hiyo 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 tu, haibadiliki.
Yeah.
Yani katika miezi 6 haibadiliki mziki, ni ile ile ya watu wale wale tu.
Ni ile ile tu. Alright.
Na bado tukiendelea kuzungumzia hapo kwa miziki ya Kenya na Tanzania, inatokea kwamba kuna kauli mwamba OG Khaligraph Jones alitoa kwamba Wakenya hawapush ngoma zao, akimnyoshia kidole msanii wetu hapa wa Mombasa anajulikana kama Masauti, na wewe bila shaka ushafanya kazi naye kwa kibao cha Raga Soka kama sijakosea.
Yeah. Yeah, Raga Soka.
Umefanya kazi naye, so unajua work ethic yake. Unalichukuliaje hilo swala kwamba mwamba ni mvivu?
Unajua kila mtu ana vile anavyochukulia kazi yake.
All right.
Ndio maana mimi nilikwambia mimi kazi yangu naichukulia ni kitu ambacho mimi I've never been in school. Mimi sijaenda shule.
All right.
So nimekuwa maarufu sana mimi nchini kwangu ni maarufu sana. Na nimekuwa napata kipato kikubwa sana nchini kwangu kutumia mziki.
Okay.
All right.
Nimeweza kupata watoto wangu, nimejenga nyumba zangu, nimeweza kuwa naendesha magari yangu. Yote ni kwa sababu ya muziki.
All right.
Naweza kuwa na equipment za kutosha za muziki. Ni yote ni kwa sababu ya muziki. Naweza kusafiri nchi nyingi, nimekwenda. Nishakwenda hata na Nonini, tulienda London tukafanya show.
All right.
Kwa hiyo kitu ambacho naona kinanipa faida ambacho mimi nilitakiwa nisome leo hii, muziki ndio, elimu ndio inipatie kile kitu ambacho mimi sasa hivi kinanipatia. Sikwenda, lakini kimetoka kitu muziki tu kimeweza kunisaidia mimi, maisha yangu yanaenda vizuri. Kwa nini nisijipromote? Kwa nini nisikipende? Kwa nini nisikifuatilie? Kwa nini nisikijali? Kwa nini nisiwe kila siku napambana na kile kitu ambacho mimi kimeni? Kwa hiyo kama kweli Masauti ni mvivu, mimi ni kaka yake, namwambia tu kwamba asimame, aamke,
All right.
Okay.
kwa sababu jamani ana talent.
Sana.
He knows. Yani anajua, anaweza kuimba, mimi najua, yani ana talent kubwa.
Allah.
Sijui nikwambieje vipi.
Sana. Aha.
All right.
Anaweza kuchora, anaweza kuimba na melody kali. Kwa hiyo mimi namshauri kama Khaligraph ameongea ukweli kuhusiana na yeye.
Kaka mkubwa.
Sina haki.
Jalango pia shawaisema.
Nani?
Jalango pia shawaisema.
Jalango ni nani?
Ni moja kati ya my influencers tuko nao hapa, pia ni mwenye mheshimiwa.
Ni mbunge.
Ni mheshimiwa.
Yes.
Basi sawa, kama taba mheshimiwa ameongea, imagine. Kwa hiyo inabidi yeye inabidi awe macho sana. Awe macho kwa sababu mwisho wa siku kama kila mtu anaweza akazungumza kitu kimoja hicho kukwambia wewe mtu mmoja, wewe inabidi ubadilike.
All right.
Na yuko Mombasa, yuko Nairobi.
Okay.
Nani Masauti? Ako Mombasa sasa hivi.
Nairobi.
Ako Nairobi.
Ya, yuko Nairobi.
Yes.
Nilikutana naye Mombasa kuna siku. Basi sawa, mimi namwombea Mungu amsaidie, ampe mawazo hayo, arudi kwenye nafasi, kwa sababu najua yu vizuri, yuko vizuri sana.
Alright. Anaweza.
Ni hivyo, ni kujipromote tu. Sasa mimi mzee hapa na miaka 45 naweza kujipromote na promote mziki wangu.
Na bado uko. Ala.
Yeye kijana mdogo wa TZ. Kwa nini promote mziki? Inabidi ya promote mziki wake.
Dully Sykes bwana, kuna interview moja ulifanya pahali hususan ukarap kuhusu Mind Your Business. Lakini watu wengi sana walicomment walisema hapana, yule ameandika mistari. So sasa hivi tunataka kuweka hapa tuone kama unaweza kuflow kweli. Mind Your Business.
Ni flow kitu kingine.
Sawa?
Sawa.
Freestyle.
Yaani utumie hiyo beat lakini una freestyle.
Yeah.
Beat ya Mind Your Business.
Mbona mnanipa mitihani?
Lakini si ulifanya.
Ile ulifanya mwenyewe juzi Wasafi.
Okay.
Hebu rudi nyuma, rudi nyuma tena.
Sasa twende nalo from the top.
Miluzi ya kutosha kama DJ Ali B, na clues ya kutosha pande za Bunju B, na mcall Ali Sosa cheki na Nyandu B, mana TBT kuna pool party small p, sato hello jua pande za wavuvi, toto zina manua yani utasema movie, kato nazijua wacha nikupe juzi, shato man watagwana dianuve.
Mind your business.
Bagay. Okay.
Bwana, melody ziko bado zina bado.
Kila kitu kiko, by the way, kila kitu kiko. Na by the way, baadhi ya nyimbo ambazo zinapendwa sana hapa pwani, nyimbo zako ni ile hi, ile be, oh hi baby is the hi, unajua?
Sasa utataka niimbe hai tu peke yake kesho?
Na kiskuta chake.
Na kitu kila mtu anambia hi pale.
Je, inde mama inde, inde.
Kuna Hinde, lakini pia Zali.
Kamependeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi, Singida Dodoma, hiyo uifahamu.
Anaifahamu Mtwara na Kigoma, naijua.
Eh bwana, by the way, sister yangu popote alipo Digida.
Pia Baby ataijua.
Digida.
Chi.
Umwambia sikose basi.
Hawezi kukosa. Digida, anajua mimi niko hapa. Atakuja tu.
Atakosaje yani?
Hawezi kukosa.
Labda ile umeingia kwa studio Dully Sykes, alafu itokee kwamba unapiga ngoma, haujui mapokezi yatakuwa namna gani huko nje, lakini upite katika mitandao ya kijamii upate kwamba kuna majenzi kwenu mnaita mageneration za wana vibe na mziki wako, unaelewa? Ile wana sing along.
Tunahitaji?
Generation
Hiyo ni masikia nyinyi. Tunaita hivyo Gen Z tu kwa sababu
Hujaisikia hiyo?
Majenzi vijana.
nyinyi ndio imetoka huku, imetoka Kenya.
Gen
Zedi mnasemaje?
Tunasema Z pia.
Z.
Oh, si za
Na ndio maana hata kuna account za watu labda Abdul Bakari,
TZ ama
no, waseme hivyo, wanasema
Nasema TZ.
TZ.
TZ, yani Abdul Bakari TZ,
Sasa upate generation Z, upate Gen Z ana vibe na mziki wako na sing along, alafu hapo ameandika bonga moja la caption, amesema kwamba DJ Lenium akicheza hii kwa klabu, yani na kesha naye.
au underscore TZ.
Ni hisia gani inaingia moyoni mwako?
Yani sijakuelewa.
Nielewe vizuri, nisikilize maana nafikiri Yeah, usijali.
Kenya kidogo Kiswahili chenu kina siko peke yangu.
Uko studio una rekodi, haujui mapokezi yatakuwa namna gani, outcome ile ngoma yako, si ndio?
Yes.
So itokee kwamba katika pita pita zako usha release ngoma tayari, upate Gen Z mmoja ambaye ni wa sasa hivi nafikiri ni huu umri wa sasa hivi kitoto cha 2000 kinasikiliza ngoma kwa TikTok, umeelewa?
DJ fulani mkali. Yeah.
Sasa hapo juu ameandika bonga moja la caption, DJ Lenium akicheza hii ngoma usiku mzima na kesha naye. Ni kipi kinakujia akilini kwamba yani mziki wako unaishi katika vizazi vizazi na vingine?
Usiku mzima na kesha naye.
Yani namaanisha kwa klabu ya mziki wako, yes.
Yani maana yake yani kama anakesha na huo mziki wake. Okay, sasa hapo nimekuelewa. Kiukweli mimi sijawahi kuzoea hali yangu. Yani mimi sijawahi kuzoea hii hali ambayo nikiona kitu ambacho kimenibamba, labda niseme hivyo kwa Kikenya mtanielewa.
All right.
Kitu kimenibamba nikawa nimezoea nachukulia kawaida.
Okay.
Sio kweli, siwezi kuchukulia kawaida. Yani kitu ikinibamba inanibamba, inanibamba mbaya.
Inakubamba mbaya.
Yani
All right.
inanibamba hivyo. Kwa hiyo nikiona kitu kama hicho nachukulia kitu kikubwa sana.
Okay.
Na huwa sichelewi kupost ama kurepost.
All right.
Yes.
Unajipanga na nini kesho? Maanake naona muda unatupatia kisogo sasa hivi. Nitakuwa naelekeza swali kwa DJ Lenium hapa. Labda mnatuahidi nini kufikia kesho, kutoka saa ngapi labda, na tamasha linaisha saa ngapi? Ukaribishe watu kwa tamasha rasmi bwana.
Vile mabango yanasema, mchezo unaanza saa 8.
Alright.
Edition 2 tulianza saa 10 na vile nilikuambia awali, saa 11 meza zote zilikuwa zimejaa.
Ndio. Alright.
So kesho saa 8. Na hashtag yetu kama kawaida, apart from tukutane tamashani, mapema ndio best.
Alright. Mapema ndio best.
Urauke kwa sababu edition 2 ilitufundisha kulijaa, so kuavoid njoo mapema.
Ndio.
Mambo ya reservation hatufanyi.
Okay.
Muulize dada Rubeka vile ilimnyorosha last time. So kuavoid hizo issues, tunaambia watu njooni mapema, kitu cha kwanza.
Alright.
Kitu cha pili, mchezo unaanza saa 8 mpaka jogoo wiki.
Aha.
Mpaka majogoo.
Mpaka majogoo. Yani hatutalazimisha mtu nenda nyumbani.
Mtu kutoka
Kwa sababu ma DJ tuko wanne, apart from mimi mwenyewe kuna Sarik, tuko na DJ Masha, alafu guest DJ edition anaitwa DJ Sae mrembo millennial ambaye atakuja pia, ameamua yeye ni shangazi
Alright. Yes. Ndio.
ataka pale.
mwenyewe.
Alright.
Mimi naja.
Shangazi mwenyewe. Kwa sababu umesikia shangazi mwenyewe. Alafu tuko na wasanii.
Alright.
Nameless atakuwa, Brother Manny mwenyewe, Prince mwenyewe yupo.
Ndio.
So yani entertainment kesho bab kubwa, ukikosa
Kibao.
Ni makosa
utaionea kwa TikTok.
Utachekwa.
Mi hata sema utacheka, utaiona kwa TikTok.
peke yake. Lakini sijaona VIP ama VIP iko tayari.
Watu walikataa VIP, walisema sote ni kitu kimoja.
Okay, maana sijaona
Watu walisema hawataki kwa sababu wajua VIP huwa wanajieka kamba maisha matanuzi yamefika, lakini
hao ndo kuisha.
Hewa ni ile ile.
hewa ni ile ile, bahari ni moja, na mwimbaji ni mmoja, ni
Choni kimoja.
Alright.
Dully, hakuna mwingine.
Okay.
Sasa kwa nini mujigawe? So sote tuko place moja.
Alright.
Yes.
Nafikiri itakuwa ni muda mwafaka wa msikilizaji wa sisi hapa kulieka parking, alafu tukirejea tuendelee na program yetu bana. Kama kawaida ulivyosikia kutoka kwao, sina la kuongeza, sina la kupunguza. Unachotakiwa ni kimoja tu, usiondoke, usibanduke, usibonyeze kidude.
Habari za hapa kwetu pwani, sanaa, michezo na burudani. SwahilipotFM, SwahilipotFM. Hadithi